Subscribe Miujiza TV.
Karibu sana mtazamaji wa Miujiza TV, ikiwa leo ni Septemba 12 ambako ni kilele cha wiki ya mwananchi. Leo Dar es Salaam Mzizima inakwenda kuzizima jiji lenye maandishi matatu, yani DSM. Young Africans wameweza kuitika na wao wakaitika, na hivi ndivyo namna ambavyo hali ilivyotokea Dar es Salaam. Yo, mimi naitwa Biva Fred Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Isaac DK Mkorongo nyuma ya kamera, bila kumsahau mwanadada Kitoi Ali mashavi ya nguvu kutoka pale Saore Company Limited. Kazi yao ni uuzaji wa sungura kibiashara, familia kabisa Panga Bay at Instagram, bila kusahau Mabazon Tanzania, Nyamongo Sports kwa ajili ya mchezo wa watu wenye ulemavu. Na hivi ndivyo namna ambavyo hali ilivyo kutokea Dar es Salaam. Miujiza TV itakwenda update zote ndani na nje ya uwanja.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Su.
Su, umependeza bwana.
Asante.
Tuangalie na kamera hii hapo. Leo umejitokeza kuja kushabikia Young Africans. Unadhani ni kipi ambacho kimekuvutia sana kuja Taifa kwa ajili ya kusupport timu yako Su?
Vingi sana.
Kama vile?
Si wananchi waga hatupitoki na jambo letu.
Umetoka wapi mpaka umekuja leo kushabikia Taifa?
Mbezi.
Mbezi. Mbezi Beach, Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Upendo namna gani ambao umeweza kuonyesha kwa mapenzi ya timu yako?
Nini?
Ni upendo namna gani ambao umeweza kuonyesha kwa timu yako?
Timu yetu bora kwanza, wananchi wetu pia tuko vizuri.
Unapeleka salamu gani kwa Simba kwenye mchezo ambao unafuata, nazungumzia kwa jamii ambayo ni tarehe 16 huko na watani zako wa jadi, unawaambiaje?
Sisi ndo bingwa milele. Sisi ndo bingwa milele.
Kauli tata sana Yesu. Tuangalie kamera. Kauli tata sana Yesu.
Hamna, kwa sababu tunajiamini.
Kipi ambacho kinafanya mpaka mjiamini sana?
Wachezaji wetu na vikosi vyetu vimekaa vizuri.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia na unatamani kuweza kumuona siku ya leo?
Pacome, Mzize, wapo wengi, wote kwa ujumla.
Kuna mmoja ambaye anakuvutia sana kwa asilimia kubwa na Yanga yako.
Pacome.
Wanadai kwamba jezi yenu msimu huu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elina.
Pendeza.
Asante.
Kumbe wananchi mna vitu vimo bwana.
Ndio wananchi tunavyo.
Umejitokeza leo, unadhani kitu gani ambacho kimekuvutia na tamasha hili, unadhani tofauti wa leo uko sehemu gani?
Mimi nimependa tu yani kufani, yani sio kama ndo hivyo, nimependa tu kuja.
Umependa Young Africans?
Eh.
Itakuwa.
Yani hadi kiama yani.
Tamasha la Simba tarehe 10 wanasema kwamba hamtoweza kujaza uwanja kama wao ambavyo wameweza kujaza. Wananchi wametika, unadhani kwamba unawaambiaje wale watu ambao wanasema kwamba nyinyi hamtoweza kujaza uwanja?
Sasa sisi subiri kwanza. We subiri, wataona tu. Muda si bado wataona.
Huwa sio na pressure yote.
Yani wasio na pressure wala nini, wataona tu.
Shukrani sana.
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Peter.
Joseph, umekuja leo kwa ajili ya kushabikia Young Africans. Leo ni siku yenu kama wananchi. Ni furaha kiasi gani kwenda kujitokeza wewe kama mshabiki wa Young Africans?
Na furaha kubwa kwa sababu tunasajili wachezaji wapya na tunaenda kuonesha wachezaji wapya walivyo.
Okay. Mzazi wakuleta hapa au umekuja mwenyewe?
Kanileta hapa.
Kwa hiyo kwamba wewe ni mtoto lakini ni mshabiki wa Young Africans. Pengine labda kushabikia Young Africans ni matakwa ya mzazi au ni wewe mwenyewe ulipenda Young Africans?
Yanga Africans nilipenda mwenyewe.
Tangu mwenyewe umeanza kujitambua na shabiki Young Africans.
Eh.
Kwa umri gani umeanza kujitambua na shabiki Young Africans?
Miaka 7.
Miaka 7. Sawa, sasa natamani niambie leo, natamani mchezaji gani uweze kuona akiwa anatambulishwa pale siku ya leo Septemba 12.
Pacome Zouzoua.
Kwa nini Pacome?
Uchezaji wake.
Unadhani utofauti wa Pacome na wachezaji wengine ambao wako pale Young Africans, kipi ambacho kinamfanya Pacome kuwa tofauti kidogo?
Pacome ni mchezaji bora, anaonyesha viwango vikubwa katika mechi.
Okay. Kwa hiyo wewe tunasema ni timu Pacome.
Eh.
Kubaki kwa Clement Mzize msimu huu, unadhani msimu unaokuja, unadhani pengine labda viongozi wenu ni wapi ambako watakuwa wamefaulu au labda utamani pia Mzize aweze kuondoka?
Hapana, nadhani Mzize abaki ili aoneshe kipaji chake, asije akaenda karibu kipaji huko.
Sasa nipangie first 11 ya timu yako ambayo leo unatamani iweze kuanza dhidi ya Bandari.
Taanza na Diarra.
Yeah.
Bacca. Jobu. Nani Mohamed Hussein? Nani?
Duke Abuya na pamoja na Mudathiri, yupi ambaye utaanza naye? Maana Mudathiri amekuwa ni box box midfield, lakini Duke Abuya anakuwa hapandi sana wala ashuki sana.
Mudathir Yahya.
Unadhani kipi ni bora kwa Mudathir kuliko Duke Abuya?
Mudathir anacheza vizuri kuliko Duke Abuya.
Kituo kinachofuata ni dabi, tunazungumzia ngao ya jamii. Young Africans mmekuwa mkionea sana Simba Sports Club. Sasa hiyo tarehe 16 unadhani utatoka kwa Mkapa? Kwa maana wamesema kwamba wenyewe msimu huu hawataki jambo dogo.
Tunatoka na anakuwa tano.
Una uhakika?
Na uhakika.
Sasa nataka ufocus na kamera afu waambie mashabiki wa Simba kwamba bwana tarehe 16 tano zinarudi pale pale.
Tarehe 16 tano zinarudi pale pale.
Nikushukuru bwana.